Lakini ukitizama ilani yetu hii ambayo tunainadi sasa hivi ya 25-30, kifungu cha 2-3, ilani ile inasema na inatuelekeza kitupa ridhaa serikali itakayoundwa na Chama cha Mapinduzi iboreshe maisha ya watu na ustawi wa jamii. Ina maana inatuelekeza tuendelee kufanya kazi kwa kasi kubwa kwenye sekta hizi za maendeleo ya jamii. Nataka niwahakikishie wale wote ambao umeme haujafika, huduma za afya hazijafika au ziko mbali, elimu shule ziko mbali na wao, maji hayajafika, wote tunakwenda kufanya kazi kwa kasi sana, na tuhakikishe kila mwana Manyara yuko karibu na huduma hizo au anafikiwa na huduma hizo. Kwa yale maombi yote ya sekta hizi, tunayachukua, tafanya kazi kwa kasi sana ili tuhakikishe kila mwana Manyara anafikiwa na huduma hizi.